Na bodaboda ni Musalia na Wetangula. Sasa hao ndio bodaboda hapa Kenya. Jana niliporudi kutoka Nakuru nikaangalia Citizen TV, nikaona wale wamekuwa paraded kama mama mboga na bodaboda ni Musalia na Wetangula. Ati hao ndio bodaboda na mama mboga. Na kila mwezi alikuwa anatuambia, niko karibu kumaliza. Kila mwezi alikuwa anatuambia watu wamejipanga, ati watu wamepelekwa State House Nairobi na President Uhuru, wanaume wanagawana vyeo hapa, wanapangia mimi, wanakutana kwa State House. Yeye na Musalia na Wetangula sasa wanagawana nini? Ama wanapanga nini? Si wanapangia baba? Unajua uongo haina mguu, inaishanga haraka sana. Sasa uongo yake iko karibu ya mwisho. Niliona jana kama Musalia anaingilia president sana na serikali yake. Anasema wameongeza ushuru, sijui wanafanya nini, sijui deni iko juu. Na mwenye amefanya hizo yote kama deputy president amekaa naye hapo tu, naoni yeye sijui ameona giza, sijui hakuna stima Bomas, huyu mtu amekaa karibu na yeye na tai. Na saa hii nimeona kama mama ya Nyamakima ameongea hapa, amesema sisi tunasaidika. Ati wanadanganya watu, tunataka kuleta bottom up, kutoa watu chini kupeleka hawa juu. Swali ambayo Wakenya wanataka kujua kwanza kabla tulienda juu, nani alipeleka hawa chini? Hiyo ndio ile swali kwanza lazima tujue. Nani alipeleka huko chini? Ni nani alipeleka hawa? Ni nani alipeleka hawa? Sasa mtu alipora mali ya Wakenya na akapeleka huko chini, anaweza peleka hawa juu? Si anataka kuzama nao kwenda chini? Asanteni, tutarudi siku nyingine.